Those just in a little bit more detail to provide the context for the national base.
Kamishna wa tume hiyo Mohamed Hamed amesema katika utafiti mdogo walioufanya hivi karibuni wamebaini baadhi ya wananchi wanashindwa kutumia fukwe, wanakosa huduma muhimu za kijamii na wanakumbwa na vitendo vya unyanyasaji kutoka kwa walinzi wa hoteli. Akizungumza katika warsha ya haki za binadamu na biashara, amesema licha ya kuwa sekta hiyo kuwa na nafasi ya kukuza uchumi, ila ni muhimu kuzingatia haki za jamii katika kazi zao.
Serikali ilishirikiana na sisi sana kiasi kikubwa, walitupa msaada mkubwa tu katika utafiti wetu huu, lakini vile vile wananchi nao walikuja, tuliwauliza maswala, walitupa yale ambayo yanawasibu katika ni kwa Zanzibar. Hasa tuliangalia swala la utalii. Utalii kwa ujumla, athari zake kwa jamii, athari zake kwa haki za binadamu na kadhalika. Na tulipata mengi sana. Tumepata mengi ambayo tunawasilisha leo kwa wadau hapa, ili na wao watuweze kutusaidia zaidi kutupa input kuhusiana na haya yale ambayo tumeyaona.
Naibu Katibu Mkuu Katiba na Sheria Kubingwa Mashaka Simba akizungumza katika warsha hiyo amesema serikali itaendelea kulinda na kuitetea jamii ili kujenga uhusiano mzuri na wananchi wake. Naibu huyo amesema katika kuhakikisha hilo, mikakati kadhaa imetayarishwa kudhibiti hujuma zinazofanywa na wawekezaji ili kuepusha migogoro itakayoathiri jamii na sekta hiyo.
Zanzibar government is committed to promote human rights and protect human rights violation arising from the business enterprise activities. The government, in collaboration with the Commission for Human Rights and Good Governance, will continue to work together with the civil society and the business community to strengthen monitoring and the impact of business on human rights and prepare the National Action Plan on Human Rights and the Business.
Nikiripoti Selme Mohamed Ali wa ZBC.